Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Jambo moja na jambo jingine,
Eh.
tajiri wa mnyama yuko tayari kufunguka?
Hilo jambo lingine.
Kwa sababu
Kwa sababu kwa mujibu wa Azam dau lake alipungui B.
bilioni 2
No, hela lazima ipungue. Kwa sababu the way anavyoendelea kutumikia mkataba ndo siku zinashuka.
Lakini hata
Siku zinavyoshuka dau haliwezi
thamani yake inazidi
inazidi kushuka.
kupanda.
kuna nini kwa timu husika.
Labda wakubaliane. Labda bwana Faisali, ongeza mkataba. Saini miaka 3. Alafu ukisha saini miaka 3 thamani itapanda kivyovyote vile. Kwa hiyo kwanza lazima mdili kwanza kwenda kuvunja ule mkataba.
Sasa Azam wa Kigoma kumwachia mwisho wa siku, si unakuwa umezama mwenyewe.
Sasa si ataondoka bure
Mwisho siku anaondoka free agent.
Yani umeingia hiyo kwamba umesema Azam wamekushawishi ongeze miaka 3.
Huo ni makubaliano, haiwezi kuwa hivyo.
Baada ya hapo
Kama Cristiano Ronaldo anataka kuondoka Manchester.
haya. Ni Faisal huyo tunamzungumza.
Ndio nakwambia haiwezekani sasa.
hivi? Ina maana kwa kauli ya
Si mnakubaliana? Yaani mkubaliane mezani tufanye hivi, alafu baadaye anageuka. Sio kweli. Mimi sijawahi kuona kitu kama hiyo. Ronaldo anataka kuondoka Manchester, kabakisha mwaka mmoja. Ferguson akamfuata, bwana sasa nikwambie kitu. Usiona kutaka Madrid. Mimi nakuruhusu uende. Lakini ongeza mkataba sio kwa ajili ya kutumikia, ni kwa ajili ya kuipa klabu hela nyingi.
Lakini kwa nikiangalia kwa upande mwingine kauli ya Fadlu inaweza ikawa ina madhara katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kukosa imani kwa mchezaji aliyepo ambaye yuko katika nafasi husika, ambaye so far kwa msimu ndo amejitanabaisha kuwa mchezaji bora zaidi wa Simba mpaka hivi sasa in terms of numbers.
No, Petro.
Ndio.
Hapa namzungumzia Jean Charles Ahoua.
Jean. Au.
Ni msimu wake wa kwanza, ametoka akiwa MVP wa Ivory Coast katika moment ambayo ungetarajia pengine wawe naye karibu zaidi ili azidi kukaa kwenye mfumo. Inatoka kauli ya kocha kwamba natafuta namba 10 bora zaidi wa Kitanzania, ambaye it's obvious kwa kauli yake inamaanisha tayari kwamba kwenye hiyo nafasi kocha amegundua kuna
No, ukimkosa Jean Charles huwa unamweka nani? Yaani kuna muda challenge inahitajika
asingeweza
Bwana hebu ngoja
kwenye timu.
kusema, unasikia, asingeweza kusema
mimi nimwambie bwana Petro. Petro, nisikize Petro, huruma ilei mwana.
Kwamba usubiri mpaka Jean Charles Ahoua.
Lakini sawa, huruma ile mwana, lakini unaangalia unavyotoa kauli kama hii na bado una vitu vya kuachieve kwenye
Mbona Fadlu mimi
Sasa
msimu.
nimemuelewa?
Umeona?
hapo Ahoua ndo wakati wa yeye kuongeza bidii.
Wewe umemuelewa kama Mkeyenge, lakini hujamuelewa kama Jean Charles Ahoua.
Alafu nisikilize. Hebu nisikilize. Mimi nimemuelewa au nimemuelewa nani Fadlu?
Fadlu.
Tunatafuta ama tupo kwenye mazungumzo na namba 10 bora wa Tanzania. Mimi angesema tunatafuta namba 10 bora wa Afrika. Hapo nikimtazama bwana Ahoua nasema hapa zito.
Kwamba unatoka kimata, shughuli haipo.
Sasa unasikia, yani hicho ndo tunachokizungumza kwamba kupaka paka rangi vitu.
Yaani hapo labda mimi uniambie kwenye nafasi ile Mtanzania ndo aanze kuwaza, yani nasema sasa kama
Kwa mfano
Alafu Petro, unachotakiwa kujua kitu kimoja.
No, yani nachosema
Usajili wa wachezaji 30.
kwa nini katika
Katika idadi ya wachezaji hao, mzee wangu, kuna wachezaji 18 wa kizawa unaopaswa kuwa nao. Wachezaji 12 wa nje unaopaswa kuwa nao.
Kwa nao
Kwa mimi timu bora lazima iwe na wachezaji bora.
katika sasa sawa. Je, katika wachezaji 18 wanaotakiwa kuwa nao, wachezaji 18 wote ni namba 10?
Yeah.
hapana.
Kwa sawa, kama ni project ya usajili ambayo alikuwa anatolea tip, kwa nini katika hayo maeneo ya kuimarisha ambayo anazungumzia kwenye nafasi zote, kwa nini ataje namba 10?
Kwa nini amemeshini?
Same crucial.
Sio sehemu crucial. Yaani hiyo inatoa tafsiri kwamba ameona hii sehemu ina mapungufu. Na ni kauli ambayo ukienda kuiangalia mchezaji akiichukua moja kwa moja, kama anaielewa, inakuwa tayari inatoa red light.
Wewe unaamini Fadlu haridhiki na ambacho Fadlu anakitoa, ambacho au anakitoa?
Ambacho au wanatoa.
Unaamini hivyo?
Kwa kauli yake ndio inamaanisha hivyo.
Yani wewe unaamini hivyo?
Sasa okay.
Na kuelekea kumalizia msimu mchezaji namjengea nini?
Natazama namba. Natazama namba. Unajua, ngoja ngombe kitu Petro. Shida moja. Ahoua anacheza soka ambalo Watanzania wengi sio mashabiki wa soka hilo.
Akiwemo Fadlu kwa mujibu wa kauli.
Sawa, kwa mujibu wake kutokana na hiyo kauli. Maana halisi kiungo mshambuliaji kwa mashabiki wa Tanzania, madegeje kidogo udanande, au kalie juu mpira sijui nini. Hiyo ndo definition ya attacking midfielder kwa Tanzania.
Sio kwa Mtanzania, duniani kote.
Kwa sababu kuna watu wamewahi kuwa mastaa hawana hivyo vitu. Mimi naamini Frank Lampard na Steven Gerrard kama angezaliwa Tanzania usingekuwa mastaa. Imani yangu mimi.
Hawakuwa namba 10.
Lakini walikuwa wanafanya hizo shughuli.
Lakini hawakuwa namba 10.
Kwa sababu fikiria, kwa mfano kama labda Chelsea unavyocheza zama zile. Kwenye midfield wanacheza midfield watatu. Unamuona labda John Obi Mikel au Makelele.
Makelele chini.
Lakini hapo unamuona Michael Ballack. Na katika timu hiyo hiyo unamuona Frank Lampard.
Frank.
Okay, namba 10 nani hapo?
Hapo anacheza na namba 8 wawili.
Sio, unaelewa? Kwa hiyo unakuta shida moja. Yaani akili ya mshabiki wa mpira wa Tanzania namba 10.
Lakini kwa mfumo wa Simba
Yaani kama anatani kama anapiga huku anaweka kule.
yani
Mchezaji ambaye yuko direct kwa nafasi ya AHOUA ni ngumu, kwa sababu AHOUA ndo mchezaji ambaye amefunga, ana idadi nzuri kwenye kufunga na ana idadi nzuri kwenye kuassist.
Last.
Lakini watu hawamuelewi. Hiyo ndo Tanzania. Lakini yule AHOUA labda kidogo umekuja kidogo kumechwa kitobo. Yaani kama vile Chama vile, yaani ukija ovyo ovyo unapigwa fenti papa kadondoka chini atawaua yule. Au yani au sema kupasia atapasia. Sema kushuti atashuti. Sema kupata mpira kudelay ili wenzake waingie atadelay. Kaka, ndo watu wanacheza mpira wa hivyo.
Kwa unakubaliana kwamba Fadlu hayuko sahihi na kauli yake.
Fadlu iko sahihi, tunataka namba 10 wa Kitanzania.
Hivi
Bora zaidi. Kuna neno bora, the best
Bora zaidi.
Petro.
number 10.
Hajasema bora zaidi, amesema anataka
Amesema the best local number 10.
si local number 10.
Umeona?